Jana Umoja wa Mataifa ulipiga kura kuweka azimio la kuikaripia Urusi kwa kitendo chake cha kuivamia Ukraine. Awali ya yote ni kukumbusha mtazamaji kusubscribe chaneli yetu ili kupata habari hizi kwa wakati na kuwa wa kwanza kufahamu matukio mbalimbali yanayojiri duniani. Hiyo jana kulikuwa na kura za aina tatu kama tunavyofanya kwenye bunge la bajeti, ambapo walitakiwa kupiga kura ya ndio kwa maana ya kukubali azimio la kuweka karipio, au kupiga kura ya hapana kukataa Russia wasipewe karipio, na kura ya mwisho ni kuabstain kwa maana ya kutochagua upande wa kupiga ndio au hapana. Zilipigwa kura 141 za ndio kushinikiza Russia iwekewe azimio la karipio kati ya kura 193. Kwa maana hiyo kulikuwa na nchi 52 zilizokataa au kujizuia kwa Russia kuwekewa azimio la karipio kuhusu Russia kuishambulia Ukraine. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi ya kuunga mkono azimio la kuitaka Urusi kusimamisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuyaondoa majeshi yake yote. Mataifa 141 yameunga mkono azimio hilo dhidi ya matano ambayo yamepinga. Kura hiyo iliyoitwa uvamizi dhidi ya Ukraine ilipigwa katika kikao cha dharura cha UNGA. Katika kura zilizopigwa, Urusi imeungwa mkono na Belarus, Syria, Korea Kaskazini na Eritrea, ambapo kwa nchi zilizoshiriki katika upigaji kura ni hizi nchi chache zilizompigia kura Urusi, huku zikimuunga mkono katika vita dhidi ya Ukraine. Kwa kura hizo ni dalili inayoashiria namna taifa hilo la Urusi lilivyotengwa kimataifa. Katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres amesema ujumbe wa UNGA uko wazi na Urusi inatakiwa kusimamisha mashambulizi hayo na kufungua milango ya mazungumzo na diplomasia. Kwenye kura hizo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda zipo kwenye orodha ya nchi 34 ambazo zimejizuia kupiga kura kwenye upande wowote, huku Kenya ikiunga mkono Ukraine na kutaka Urusi iondoke Ukraine. Hapa ndipo inaonyesha wazi ni jinsi gani Korea Kaskazini wapo kwenye njia moja na Urusi na kuwasapoti ama kuwaunga mkono kwa kile ambacho Urusi anakifanya. Nini kitatokea? Endelea kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza kufahamu vizuri yanayojiri katika mgogoro huu.